Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Kama alivyotangulia mlezi wetu, mzee wetu Sheikh Omar Awadh, Albaraka imeelezwa vizuri na kwa ufasaha na Sheikh Omar, na kwamba ilipata usajili wake rasmi mwaka 2013 tarehe 18 mwezi wa 10. Baada ya kupata huo usajili ikaanza kufanya shughuli zake, lakini kabla ya kupata usajili ilikuwa ikiendelea kufanya shughuli hizo, ingawa sio katika njia rasmi ya kiserikali kutambulika kama taasisi. Na katika jumla ya shughuli za awali kabisa, ilipopata mamlaka ya usajili 2014 mwezi wa pili, Albaraka Foundation ikaweka mguu wake katika medani ya elimu ya dini kwa kuliandaa na kulianzisha ili eneo ambalo leo hii tupo. Kilitoka kibali cha ujenzi tarehe 18 mwezi wa pili 2014, na hiyo ni kutokana na kiu ya mlezi au mtendaji mkuu wa taasisi ya Albaraka Sheikh Omar, ambaye nyuma huko alikuwa mwenyekiti wangu wa idara ya madrasa za Qur'ani, ambayo alifanya jitihada kubwa ya kujua hali ya mustakbal wa elimu ya madrasa katika maeneo yetu, kutaka kujua changamoto na namna gani tunaweza kukwamuka hizo changamoto ili kuinua elimu ya madrasa katika mkoa wa Dar es Salaam. Alhamdulillah, jitihada ile ndio ikazalisha idara inayoitwa idara ya madrasa ambayo yeye mwenyewe alikuwa mwenyekiti, na baada ya hapo idara ile ikaendelea kukua kidogo kidogo, tukatengeneza manhaj, tukatengeneza vitabu vya kiada chini ya ulezi na mwongozo wa kina Sheikh Taha, wa kina Sheikh Uthman Kaporo, wa kina Hashim Rusaganya. Dr. Hamduni ndo alikuwa kinara katika uandaaji wa ile syllabus akishirikiana na Sheikh Abdallah Bawaziri. Kwa hiyo baada ya hapo harakati za kufanya mabadiliko na maboresho ya elimu ya dini ngazi ya madrasa ikawa imeanza rasmi, na alhamdulillah tukatengeneza madrasa za mfano na kuona syllabus hiyo inafanyika vipi. Baadaye tukatengeneza kamati ya uratibu na usimamizi wa mitihani, ambapo tukaweza kufanya mitihani ya kitaifa ya mkoa wa Dar es Salaam kuwa ni mtihani mmoja ambayo inatungwa na hii kamati, wanasahihisha wao na wanatoa wao matokeo kwa mujibu wa syllabus ambayo tulikuwa tunaitoa. Kwa hiyo wakati tunaenda na hayo, hiyo ni kuanzia idara ya madrasa ilianzishwa 2002 rasmi, lakini shekhe utafiti wake ulikuwa ni mwaka 99, 2000, 2001 utafiti ulikuwa umekamilika. 2002 tukaanza action ya kuona namna gani tunaboresha level hiyo ya elimu. Lakini tulipokuwa tunakuja sasa katika hii program na idara ile ikawa inakuwa, tukawa tuna swali kubwa, namna gani hawa watoto wakimaliza swafu rabi ya ibtidai wanaenda wapi? Na shida ikawa kubwa zaidi 2010 na 1 na 12 na 13, kwa sababu hadi kipindi hicho tulikuwa na zaidi ya watoto wanaomaliza chini huku zaidi ya wanafunzi 500. Ndipo ilipoanzishwa Albaraka Foundation 2013, 2014 ombi la kwanza na mpango wa kwanza wa Sheikh Omar ilikuwa ni kuliomba ili eneo ambalo lilikuwa ni chini ya bodi ya wadhamini wa Albaraka ili kutengeneza sasa kituo ambacho kitakuwa kinalea haya mahitaji mapya ya watoto mutawasito na thanawi. Hiyo ndio ilikuwa fikra ya kwanza. Lakini kawaida fikra iliyokuwa hai huwa inaenda na kuboreshwa siku hata siku. Tulipolikamilisha hili jengo mwaka 2019, tukaanza kuona namna gani tutaweza kuliendesha. Lakini jengo kubwa kama hili lenye ubora wa namna hii, tukasema hatuwezi kwenda kienyeji bila kupata usajili unaotambulika kiserikali. Na changamoto ambazo zinaikuta jamii ya Kiislamu zinatambulika, na hasa katika project kubwa kama hizi. Kwa hiyo kwa haraka haraka tukafungua milango ya mashauriano na wenzetu wa Hayatu Al-Islami pamoja na baadhi ya taasisi, na hatimaye ikaja hilo fikra kwamba tuanzishe open school ambayo ndani yake itakuwa na thanawi na diploma. Alhamdulillah, tukaanza mwaka 2021. Usajili tulipata mwezi wa pili wa Open School na kituo kinatambulika serikalini alhamdulillah, na tukaanza masomo yetu mwaka 2021 hiyo hiyo mwezi wa 7, tukiwa na lengo la kuwa na thanawi na diploma. Tulianza, hatukuwa na lengo, hatukuwa na mtazamo wa kuchukua wanafunzi kuwaweka bweni. Tulitegemea tutakuwa na wanafunzi wa day tu, na tuliamini kwamba tutakuwa na idadi kubwa ya wanafunzi. Lakini tulipoanza mchakato, changamoto ikawa ni kubwa sana ya kupata wanafunzi. Kwa hiyo tukajifunza hapo kati kwamba wanaozalishwa kutoka katika idadi kwa mkoa wa Dar es Salaam kwenda thanawi, idadi sio kubwa ya kutosha. Lakini hiyo hiyo idadi chache inagombewa na vyuo vingi vya thanawi. Yaani wanaozalishwa, ukifanya tathmini haraka haraka ya idadi, unaweza kukuta kuna markazi kama 4 5 labda kwa katika mkoa wa Dar es Salaam kwenye level ile ya idadi. Lakini hao hao wanahitajika na Al-Haramaini, wanahitajika na markaz. Baadaye tulikuwa tunawatizama Ibn Abbas walikuwa na idadi peke yake, nao wakatukimbia, nao wakaenda wakaanzisha thanawi. Sasa ikawa changamoto ya kuwagombea hao wanafunzi ni kubwa, na kuna Ihya kule Mtoni. Sasa tukajikuta sisi tuna wanafunzi wachache sana wa thanawi. Tukashauriana tena na mzee wetu, tukamwambia bwana, hapa lazima tufungue bweni, tutazame mikoani kama tunaweza kupata idadi ya wanafunzi. Tukaanza kutoka na kutazama mikoa ya karibu. Alhamdulillah, mkoa wa Tanga kama ilivyokuwa hapa wameshiriki ni wengi, ndio mkoa ambao ulitupatia idadi kubwa katika awamu ya kwanza. Shekhe wangu hapa akatuletea wanafunzi 10 wa thanawi, Shekhe Ali kutoka Tanga, lakini na bado tukawa na mawasiliano mengine ya kuletea wanafunzi wengine. Tuliamua tuanze na diploma ya lugha ya Kiarabu. Alhamdulillah, Dr. Khalid kushirikiana na taasisi nyingine za ilmu nje ya nchi katuunganisha au tukaunganika na Dr. Zaharani, Dr. Awadh Juma, tukatengeneza kwamba wao ndio wasimamizi wa masuala ya kitaaluma katika maidani hiyo ya ilmu. Kwa hiyo tukapata syllabus kutoka kwao ya diploma ya lugha, huku tukijaribu kutazama namna gani tutaliboresha ili eneo, kwa sababu eneo ni kubwa. Ili eneo ndugu zangu, tuna vyumba vya madarasa 23 hapa tulipo, lakini pia tuna vyumba vya ofisi ambavyo vinakaribia katika ukubwa huu viko 17. Sasa tukaona bado eneo ni kubwa sana. Kwa hiyo tukaamua tutoke nje kutafuta wanafunzi katika madarisi hizi za idadi za nje ya mikoa. Tukaenda Masasi, tukaenda Shinyanga, Singida, tukaenda Mtwara, tukaenda Kilimanjaro, tukaenda Mbeya. Alhamdulillah, hivi tunavyozungumza tuna jumla ya wanafunzi 93 ambao tupo nao hapa chuoni. Katika hawa tunao wa diploma kule wako 27, kwenye thanawi wako wanafunzi 22, thanawi 26. Alafu kwenye tamhidi hapa tuna vijana wa tamhidi ambao tamhidi awal wako 24, tamhidi thani wako 15. Kwa hiyo hii fikra tukaiboresha namna hiyo ili kuona namna gani tunaweza kupiga hatua. Sasa katika fikra ile ya kuanzisha diploma, tulishauriwa kwanza, kitu cha kwanza ni kuweka msingi mzito sana au mpana madhubuti katika lugha. Tukashauriwa na Dr. Zaharani na wenzetu ambao wanasimamia masuala ya manhaj kwamba miezi 6 ya mwanzo, mwezi wa 7 mpaka wa 12, tuwe na i'dad al-lughawi, kifaya taqwiyat kifayat al-lughawiyya kwa wanafunzi wa diploma, lakini pia wanafunzi wa thanawi. Miezi hii 6 itakuwa na jumla ya masaa 400. Masaa haya 400 yatakuwa kwa ajili ya lugha tu, kutengeneza maharatul istimaa, maharatul kitaba, maharatul qiraa na hiwar na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo miezi hiyo yote hatukujishughulisha na jambo lolote, ilikuwa ni kuwatengenezea hizi mahara, na alhamdulillah vijana katika hiyo miezi 6 wamepata kitu kikubwa na ubora wao katika kuzungumza ukawa ni mzuri sana.
Alhamdulillah, tuna walimu katika lugha ya Kiarabu, tuna walimu wanne. Tuna mmoja doktor kutoka Yemen, Dr. Adib Al-Qubati, lakini tuna walimu wawili wa magister, Sheikh Muhammad Kibabu na Sheikh Khalid Sinan, lakini pia tuna walimu wawili wa baccalaureate, Sheikh Zuberi na Sheikh Muharram Mwaita, nikiwa na mimi msaidizi wao, tukiwa katika level ya namna hiyo. Alhamdulillah, tunaendelea vizuri. Lakini pia katika kuboresha hili jambo, kama alivyosema Shekhe, tulikuwa na mtazamo mbele tuwe na chuo, lakini pia tumepata usajili wa open school. Tukasema hivi vitu vyote viendeshwe kwa pamoja. Kila anayeingia hapa lazima asome elimu ya sekula, apate shahada ya form 4 na apate shahada ya form 6 katika kipindi cha uwepo wake, ili akiondoka awe na uwanja mpana mbele wa kutazama akiwa anatumikia kama daia, lakini awe na uwanja au ufunguo wa kuingia katika soko la ajira za jumla ikiwa serikalini au kujiunga na elimu ya juu katika vyuo vya kiserikali, huku akiwa tayari ana misingi mizuri kabisa ya elimu ya dini. Hiyo ndio ilikuwa ni mpango ambao alhamdulillah tunaenda nao na unaenda vizuri. Kwa kuhitimisha, kama nilivyosema hapo awali kwamba fikra yoyote lazima inawekewa lengo la kuiboresha. Tulitoka katika mutawasit kama tulivyoanzisha, ikaja katika open school, baadaye ikaja thanawi na diploma, mwisho imeenda katika Kulliyatul Quran wa Ulumihi, ambalo lengo hilo hivi sasa liko katika takriban 95% ya ukamilifu wake, na tunategemea inshallah mwezi Januari tutaenda kuifungua Kulliyatul Quran kama itavyoelezewa katika mradi. Lakini nyuma ya lengo hili tuna Ma'hadul Usra, Ma'had al-Usra ambayo tunategemea kuifanya Mtoni. Michoro imekamilika, khutwa ya uendeshaji pia imekamilika, imebaki masuala ya kiufundi tu kuona namna gani majengo hayo yatasimama, na alhamdulillah mchakato unaenda vizuri chini ya mtendaji mkuu pamoja na washirika wengine katika jumuiya. Lakini mwisho kabisa huko insha Allah, Albaraka ina maeneo mengi ya kiardhi na imekusudia kuyatoa kwa kiwango kikubwa sana katika taalimu dini. Ghaya ni kuwa na jamia mutakamila itakayokuwa na takhasusati mukhtalifa ambayo itabeba shiari ya Uislamu na kuwa ni chachu ya ilmu katika nchi yetu ya Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Haya ndio ambayo nimeweza kuyaandaa na kuyazungumza. Allah waweke walioanzisha kheri hii, awape muono wa mbali zaidi na awape himma na awaondolee na kila ambacho kitawarejesha nyuma katika juhudi hii. Allah awazidishie nguvu na inshallah atie baraka katika shughuli zao za kila siku. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.